Yanga na Simba zimefika katika quarter final, labda tumepata maendeleo makubwa sana kwa hivi sasa, lakini tukiangalia uhalisia tutakuta kwamba tunajidanganya, kwa sababu maendeleo hayo ya Yanga na Simba kufikia katika quarter final, asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga na Simba ni wageni, sio wa Tanzania. Sasa sio kama kitu ambacho hatunacho wa Tanzania ni cha wageni, wakipata pesa mikataba wanakuja, tunaingia nao katika fainali au semifinali washiriki, tunaita ni maendeleo au tunaona kama ni hasara, kwa sababu wale waliosajiliwa Yanga na Simba wachezaji wa kigeni wengi sana, kwanza wanaondoka na pesa ambazo kama ingekuwa tumekuwa ni wachezaji wa Tanzania, zile pesa zingesaidia nchi yetu hapa hapa. Alafu ukiangalia kuna mapungufu mengi sana ambayo hivi sasa tukisema tunaendelea tunaona tunajidanganya. Unaona hata katika masuala ya administration tumeshuhudia hivi sasa hivi.